Mbali na kuwahusisha wananchi kwenye mchakato huo. Wakizungumza katika eneo la Ochude huko Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaharakati hao chini ya shirika lisilokuwa la serikali la Community Empowerment and Development Center wameelezea wasiwasi wao kuhusu utaratibu unaotumika na serikali hiyo kutotoa nakala ya mwongozo wa makadirio ya bajeti. Wamelalamika kuwa muda uliotolewa kwa wananchi kupitia stakabadhi hizo kabla ya kutoa maoni yao ni fupi mno, huku wakitaka serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha kuwa kunatekelezwa miradi muhimu itakayowanufaisha wakazi wa Busia.
Notisi ya kuambia wananchi waende public participation tarehe 22 mwezi huu ilitoka mapema, lakini document yenyewe, nakala yenyewe ya kushughulikiwa ama kujadiliwa haikuwa imetoka hadi Jumamosi usiku. So inatushangaza kwa nini serikali inafanya vitu kinyume na sheria, ili hali kwamba wakati unachapisha notice ya kitu inafaa ukuwe tayari wewe mwenyewe ushaona hiyo nakala, ndiposa wananchi wanaposhughulika kwenda kuchanganua hiyo nakala tayari wako nayo.
We have some issues that need to be addressed through county fiscal strategy paper, public participation that we anticipate to come by 22nd. And I have been going through the document. I realized that the previous budget, 2022-2023 financial year, the health budget was 2.2 billion. But now currently county fiscal strategy paper proposed, it has allocation, there is a ceiling of 2.0 billion. Then I realize if there is now a drop in envelope, how will the new governor who is in place will address issues that have been so rampant in health? For the case, we have stalled project, lack of drugs and pharmaceuticals in our hospitals.
Kulingana na hii gap yenye imetokea ya kuruka ADP, kama wananchi hatutaki kitu kama hiyo itendeke mara ya pili. Kwa hizi project Department of Water tumekuwa hapo na gap ya 6